Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo anatupatia asubuhi ya leo ya kuja kumwabudu. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii mpya ya Jumatatu, leo siku ya 15 ya mwezi huu wa kwanza wa mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2024. Basi nataka tufanye tafakari fupi, lakini kabla hatujafanya tafakari ya neno la Mungu, tuchukue muda mchache kufanya maombi. Tuombe. E Bwana, usikie kuomba kwetu, kilio chetu kikufikie. Mtakatifu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante sana kwa sababu umetujalia siku mpya, si kwa stahili yetu, lakini kwa sababu ya mambo ambayo Mungu wewe mwenyewe umeyapanga kwa ajili ya maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo Bwana tunaanza kwenda katika kazi, ikiwa ni siku ya kazi kwa tafsiri ya maisha yetu sisi binadamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wewe uliye mwingi wa rehema, uliyejaa fadhili nyingi, tunajua jinsi ambavyo katika hali yetu ya ubinadamu tunakosa ukamilifu, tunakosa kufanya yatupasayo, tunakosa kuwa sawasawa na mapenzi yako. Rehema zako Mungu zisitupungukie, baraka zako Mungu zisifungwe, bali ziachiliwe kwa ajili yetu. Uwepo wako katika maisha yetu ya siku hii ya leo usipungue hata kidogo. Tukuone wewe ukituongoza kwa Roho wako Mtakatifu katika kazi, katika shughuli zote, katika fikra zetu, katika matendo yetu, katika kila jambo tunalolifanya. Lakini Mungu, tunatambua kwamba sisi ni dhaifu, yawezekana tukaendelea kukosa hapa na pale. Naomba rehema zako Mungu zitupungukie, lakini Roho wako Mtakatifu atukumbushe kila mara tusikosee, ili tuweze kuwa tunatimiza yale yaliyo mapenzi yako. Asante Mungu kwa kuwa unatusikia kwa ajili ya haya tuliyoyaomba na kwa ajili ya yale ambayo Mungu hatujaweza kuyaomba, lakini wewe utaendelea kutupatia. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia na kusikiliza maombi haya, ili Mungu ukaonekane katika maisha yake. Amen. Asante. Tumeomba kwa ajili ya siku hii ya leo na tunataka kutafakari juu ya upendo wa Mungu kwetu. Ninataka tusome katika maandiko matakatifu asubuhi hii yanayotoka katika Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu katika ile sura ya pili kuanzia aya ya 23 mpaka aya ya 28. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokwisha kupita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisivyokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili ni kubwa sana, na ninapolisoma na tafakari mambo mengi, lakini kikubwa ninachokiona ni habari ya upendo. Upendo. Tunaishi katika zama ambazo sheria, kanuni na tafsiri ya yale ambayo yanapasa kuwa yanabeba dhamana ya yale ambayo Mungu anataka tuyaangalie zaidi. Yaani tunakuwa na maisha ambayo yanataka kufanya kitu kwa Kiingereza wanaita justification. Kwa kuwa imekuwa hivi, wewe ulinitendea hivi, mimi mbona iko hivi? Kwa hiyo tunatafuta haki, tunatafuta amri zinasemaje, tunatafuta sheria zinasemaje, tunasahau upendo wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunaposoma habari hii inasema, ikawa alipokwisha kupita kwenye mashamba, wanafunzi wa Yesu wakaanza kuvunja, lakini sheria inasema siku ya Sabato usifanye hivyo. Kwa hiyo watu wanamvaa Mafarisayo, watu wanaoshika sheria, watu wanaojua taratibu zinavyopaswa kuwa, wanamvaa Bwana wetu Yesu Kristo, wanasema, Bwana, inakuwaje wanafunzi wako mbona wanafanya kitu ambacho hakipaswi kufanywa siku ya Sabato? Lakini interest yangu ni jibu la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, tazama, mbona, akawaambia, hamkusoma popote alipofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa. Bwana wetu Yesu Kristo anawarudisha katika maandiko ya zamani sana, kitu ambacho Mafarisayo wanapaswa kukijua. Wao ni wasomi, wanapaswa kufahamu maandiko. Yesu Kristo anawarudisha kwenye sheria na kanuni na mamlaka wanazozisimamia. Anawaambia, angalieni jamani, hivi nyinyi ni wasomi, maandiko mnayafahamu, hivi hamjui kwamba Daudi, iko kwenye maandiko, alipokuwa ana njaa, Daudi alipokuwa ana haja, Daudi alipokuwa na uhitaji na kuona njaa, yeye na wenziwe walifanyaje? Hebu rudini muangalie kwenye maandiko yenu mnayofahamu, rudini muangalie nini kilichotokea. Anawaambia waliingia katika nyumba ya Mungu. Tena zamani hizo za kuhani, kuhani mkuu Abiathari alifanya nini? Alila mikate. Tena sio mikate tu, lakini ile mikate ya uonyesho ambayo sio halali kuliwa, isipokuwa ilikuwa inaliwa na makuhani tu. Lakini Daudi hakuishia kula yeye, akawapa na wenziwe. Akawaambia kitu ambacho ninataka kusema sisi leo tunapozingatia swala la upendo, tukizingatia kitu alichowaambia Daudi. Alisema hivi, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, sio wanadamu walifanyika kwa ajili ya Sabato. Haya ni maandiko matakatifu ya Mungu, jamani wapendwa. Ninasoma kwenye neno la Mungu, Injili ya Marko sura ile ya 2, na huu ni mstari wa 27. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Tunafanya mambo mengi sana hivi leo kwa ajili ya kukamilisha sheria na taratibu. Sisi watu wa imani tunasahau kwamba sheria na taratibu ziliumbwa kwa ajili yetu. Sisi hatujaumbwa kwa ajili ya sheria na taratibu. Ndio anachokisema mwandishi hapa, ndio anachokisema Bwana wetu Yesu Kristo hapa. Anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo mwishoni ule mstari wa 28 anasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Wapendwa, ninaleta hili leo kwa sababu tumekuwa na visingizio vingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku vya kutufanya tukose kutengeneza au kutimiza matakwa ya Mungu kwenye maisha yetu.
Sababu tunapata nafasi au fursa au upenyo wa Kiingereza nasema kujustify maoni yetu binafsi, matakwa yetu binafsi, lakini tunasahau jambo muhimu sana, kwamba katika kila jambo tuangalie upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu unapitiliza sheria, unapitiliza kanuni. Upendo wa Mungu unamtendea mwingine bila kumhukumu. Upendo wa Mungu unamfanyia mwingine yale ambayo katika hali ya kibinadamu ya kusema huyu amejitafutia mambo mwenyewe, ndio maana yuko hivi, ndio maana yuko hivi. Asubuhi ya leo, siku hii ya leo, utakayekutana naye mpendwa, ana shida, ana uhitaji, tanguliza upendo wa Mungu kabla ya kuhukumu, kabla ya kumtendea vile unavyotaka kutenda. Mungu atusaidie ili kanuni na sheria na mamlaka ya kimungu hata ya kibinadamu zisizidi upendo unaotoka kwa Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu imekupendeza kutupatia siku hii, kutupatia nguvu katika mwili na katika roho. Imekupendeza kutupatia nafasi ya kutafakari neno lako. Yako mambo mengi yaliyo sirini Mungu hatuyajui, lakini tunakushukuru kwa neema ya kujua wewe, kwa neema ya kubatizwa na kuwa sehemu ya waamini wa neno lako. Mungu uliye mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya siku hii. Ninawaleta mikononi mwako watoto wako wote ambao wanaungana nasi katika maombi haya, ili kwamba Mungu, kila wanaolifanya, kwanza kabisa wakapate rehema zako, fadhili zako zikawatangulia, ili Mungu madhaifu yetu ya kibinadamu yasizuie baraka zako. Mshtaki wetu yule mwovu shetani asipate nafasi ya kushika hatia dhidi yetu, bali ukatubariki, ukaachilie mamlaka yako yaliyojaa utakatifu, yaliyojaa baraka, yakaendane nasi, ili tunapotembea watu wakituona siku hii ya leo waone utakatifu wako Mungu, waone baraka zako Mungu katika maisha yetu, na dunia yote itakayotutazama ikakusifu na kukuabudu. Sifa na shukrani zikurudie wewe Mungu. Na ikabidhi siku hii kwa ajili ya kila mmoja anayeungana nasi katika maombi haya, apate baraka zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu atukuzwe katika yote, atujalie siku iliyo njema yenye baraka. Awabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.